Cheka na Mipazo tufurahi pamoja.
We kulikoni, mbona sawa shika tama baada ya kushika hela washika tama we vipi?
Nina mawazo, ujue nina mawazo.
Yaani bora wewe una mawazo, mimi hata mia sina. Wewe una mawazo? Mimi hata shilingi 100 sina. Ni heri yako wewe leo wewe una mawazo. Ukinsati mfukoni hapa ntupu. Haya, hongera mwenzangu.
Ah. Yaani bado uniuliza una mawazo gani ili wazo tuliwazue. Jana nilipata mshangazi.
Basi bora wewe ulipata mshanga, mimi hata mjomba sina.
Yaani hapo sasa ndio ungeniuliza huo mshangazi umekupa mawazo gani?
Mawazo gani kuna wewe mshangazi?
Huo mshangazi eti umeniambia nina kibamia kitamu. Unajua toka jana sijalala.
Sasa hujalala?
Nina kibamia kitamu.
Basi hiyo vizuri. Ase kama kibamia kitamu. Yaani hapo ukipata majani ya maboga, ukapika na hicho kibamia chako ukapiga mlenda, ukipiga ugali unateleza tu. Tonge male, tonge.
Ndo mawazo yako alipoishia eh?
Sasa utakayaishi wapi?
Hebu tuwaze ujinga, tuwaze ujinga.
Ujinga.
Tumeleta ujinga.
Kwa hiyo tuendelee kwenye ujinga.
Nikikwambia moja wazi msikitini, unasema mbili wazi msikitini.
Mbona simple hiyo?
Moja wazi msikitini.
Mbili wazi msikitini, nne wazi msikitini, sita wazi msikitini.
Tatu wazi msikitini. Tano wazi msikitini. Ufanyaji tano wazi msikitini.
Wewe mbona kama unanipeleka maboya wewe?
Sio nakupeleka maboya, nimekuambia nikisema moja wazi msikitini unaitikia.
Wewe unataka kunipiganisha vita kidini wewe. Mimi sita wazi msikitini?
Jamani, kwani nimesema mimi umesema wewe? Basi tano wazi msikitini.
Siwezi nikamalizia. Mimi sita wazi msikitini. Yaani una uhakika kabisa mimi msikitini sita wazi?
Kwani nimesema mimi umesema wewe?
Yaani wewe umenifanya mimi niseme hivyo. Astaghfirullah lazima kabisa wewe. Wewe sijui wewe utakuwa mwamposa wewe.
We, ina maana mimi napaka watu mafuta?
Ndio tabia yako, watu wanateleza wanaanguka wanakufa. Na utafungiwa kama mwenzako. Habari gani? Mimi sita.
Wewe unanitafutia uchonganishi wa kidini wewe.
Wewe kwanza kibamia chako kitamu.
Ndio sikanisifia mshangazi wangu.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja. Punguza mawazo, hakuna kungoja.
Guy, anti. Samahani. Kufananisha. Sogea karibu. So, unaniogopa mimi sibaki. Eti unaitwa nani kwanza?
Lozi.
See Rosie, yani ni jina fulani nzuri. Rosemary, Rosaria. Ya, mashallah, Mungu anipe nini tena? Labda busha. Mzuri nishafaa. Nishavaa mzuri.
God have mercy upon us.
Sasa mimi nisikuzungushe sana kama roundabout ya Ubungo. Nimetokea kukupenda kabisa. Mimi wewe nimekulavuzi.
Kwangu mimi sina shida, wewe nipe tu sasamba twenzetu, chaka hili hapa.
Sasa hapa ananichanganya sasa huyu. Sasa ndo nini?
Wewe nipe tu sasamba tumalizane basi.
Eh? Unasema?
Sasamba inaitwa.
Unanichanganya. Kwa hiyo sasa hivi wanawake hamtaki hela, mnataka.
Jamani nipisheni. Mbona simama simama njiani?
Dada, dada samani, njoo.
Huu ni mvurugano kweli yani.
Dada ukiniita uwe na hela. Hii njia haitoki.
Haina shida shoga yangu.
Huko mnapoenda huko mtakutana mabanda ya mbwa mamkubwa. Wewe ujikwai.
Samani dada, dada samani, samani.
Kwani wewe dada unataka nini jamani? Sitaki kuingilia mapenzi ya watu. Hebu sogea karibu nikusikilize unasema.
Ehe. Huyu bwana huyu kasema ananipenda.
Anakupenda.
Ehe.
Nimemlavu.
Nimemwambia nipe tu sasamba tumalizane, eti haijui. Hebu niambie kwanza.
Wewe kutoa sasampa uwezi mamkubwa.
Sije tukatoa vitu vingine wa tueleweshane.
Sasa sasampa uijui.
Kwa sasa hivi wanawake hela hawataki kabisa.
Wanataka sasampa.
Niambie.
Sasa sikiliza, hebu sio mwanaume kuwa na wewe nenda zaga zako.
Kanichanganya hapo.
Haeleweki huyu bwana. Yaani ana lolote kwanza.
Aeleweki. Umeona shoga yangu
Hata sasamba tu haijui.
Sasa hapa ndo nini sasa?
Sasa wewe ile lishaondoka. Sasampa manake mtonyo. Sikiliza. Kwani alichokuwa nacho yule mwenyewe si nacho? Umeona kwanza kuhusu nilivyojaliwa?
Shepu ubao. Kweli umejaliwa.
Nakwambia nimejaliwa mpaka nimejaliwa tena.
Nimeona.
Chaka ilo hapo tendo kanigea sasampa.
We, yani we nikienda na hata kusimamisha sisimamishi. Yaani wewe hata kwa mkongo sisimamishi ngo.
Vituo gani unavyotaka kusimamisha wewe?
We mtu uko hivi. Uko hivi.
Ndio maana mnaombwa sasampa mnajifanya mwelewi ndio nata wewe.
We nenda, maana unatembea peku.
Wewe ujikwai.
We kila siku dela moja ubadilishi ubadilishi. Mshenzi mwili mzima. Sasampa wewe.
Cheka na Mipazo tufurahi.
Samanini kwanza. Samanini kwa kuwasimamisha, afu tena niwasimamisha njiani hapa.
Hebu ongea haraka haraka maana tunawahi vitu huko vya muhimu wa mkubwa. Wewe jikwai.
Mimi usipokeage kama hivyo. Mimi lengo hapa ni kuwasaidia nyie. Sawa.
Unamsikiza anachokiongea anajisikia baba mtu mzima.
Labda tusikie anachotaka kutuambia kwanza.
Anatuchelewesha tu.
Gani?
Na kwa mimi nawachelewesha.
Au unataka kutuambia nini?
Haya, waini basi mkabakwe.
Tunaenda.
Waini mkabakwe. Haya.
Wewe
Tuambie kwanza, tuambie.
Mimi sinawachelewesha.
kuna wabakaji.
Nendeni tu mkabakwe. Mimi sina
Subiri kwanza basi ba mtu mzima.
Tuambie kwanza bwana, tuambie kwanza.
Mbona unaanza kulingalinga kama umepima mama mkubwa jukwaa hii?
Mimi nishapima, nimepima sana uzito mimi hospitali.
Tunaomba tuambie kwanza.
Juzi tu nimetoka kupima ukimwi nikakuta hospitali amefunga, nikarudi nyumbani nikashukuru. Huko wanabaka huko.
Wanabaka watu, vibaka wanaibia watu, wanabakaje bakaje mama mkubwa.
Yaani tuambie kuna nini yani kule ni watu wanyama?
Yaani kule hao watu wanakaba, wanakupola, afu wanakuingilia kimbele na maumbile.
Shoga yangu.
Mbona tungekoma?
Nendeni nisi wabishi.
Hapana, hapana.
Una uhakika na unachokisema? Tusije tukaenda hapo hamna hayo mambo makubwa.
Sasa nyie mnabisha, mlikuwepo. Mimi si ndio nimetoka huko. Nyie haya, kama mlikuwepo nendeni. Mimi na safari njema.
Hebu twende tukaangalie.
Mlikuwepo, sasa mnabisha, mlikuwepo, mnaenda kweli na nyie mlikuwepo.
Tunataka tukahakikishe.
Tunataka tukahakikishe pia uni uhakika.
Tunataka tukaone je kweli?
Sasa kweli nyie mnafurahia kwenda kubakwa?
Wewe umebakwa ulipotoka, umebakwa.
Tukuulize kwanza na wewe mwenzetu.
Wewe umebakwa.
Mbona amekuacha?
Sasa nyie wabishi, nyie mlikuwepo?
Mbona amekuacha wewe?
Sasa mbona umekuacha? Umeacha kutu au pombe zinamchanganya umitungi.
Huyu sio bure huyu.
Nyie mlikuwepo, mnanibishia mimi mlikuwepo, mimi huku wanabaka.
Wewe umebakwa ulipotoka huko.
Tuambie vizuri, mbona amepita salama?
Nimetoka hapo, kuna mtu naona anapiga mtungo hapo.
Toba. Kumbe wanabaka wanaiba.
Sasa
Mbona shangaa?
wanafanya vyote kwa pamoja, wanatatua malinda, wanaporwa.
Mbona hujaibiwa?
Mimi
Hajafanya chochote au pombe amua au unatutaka.
Huyu anatuchanganya huyu.
Wewe unatutaka ni? Wewe unanitaka niambie.
Anatuchanganya huyu bwana.
Wewe ungekuwa unanitaka ungeniambia mimi nakupenda. Wewe ujikwai.
wewe mshenzi mwili mzima.
Kwanza mimi ninavyojua vibaka kuachia hivi viduda hivi wangekuwa wameshabeba.
Mimi
Ndio.
Wenzetu ana maana huyu.
Anatuzingua bwana huyu.
Hebu tuendege makuu.
we wanakuja. Wanakuja hao.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja.
Kondoo wangu. We, kondoo wangu cha pombe.
Mchungaji.
God have mercy upon us.
Afadhali sasa nilivyokuona kwanza.
Wewe unaenda wapi? Au ndio unaenda kupiga mambo yako urabu urabu?
Naenda ukubwani bwana sasa hivi.
Na unatoka utotoni.
Natoka utotoni.
Utotoni wanasemaje?
Uko utotoni hapo nina changamoto kibao mchungaji. Yaani lengo kukuona wewe nyingi sana.
Una changamoto. Wenzako wanachanga karata, una changamoto.
Wengine wanachanga unga wanatoa udongo. Sasa sikiliza.
Inakusikiliza kondoo.
Mchungaji bwana, mimi nina matatizo tena ni makubwa kabisa.
Kumekucha, kumekucha.
Matatizo tumeumbiwa binadamu, na sisi wachungaji tupo kwa ajili ya kuyatatua hayo matatizo. Nakusikiliza kondoo wangu.
Wewe ni mtatuzi mzuri.
Bila tatizo lolote mimi nishatatua, yani mimi nishaitwa kwenda kutatua kesi kati ya nchi na nchi.
Nataka safi kabisa. Sasa nataka unitatue mimi leo, sawa?
Haina shida, kuja kutatua niko vizuri tu.
Uko vizuri?
Hata marinda pia natatua.
Haiwezekani nikae na malindo muda mrefu.
Mimi lakini nasemea marinda ya sketi yale, marinda box yale.
Zile sketi.
Sijui unasema marinda gani?
Shajichanganya tayari. Sawa, sikiliza. Mimi bwana usiku nimelala. Umeona? Nikaota nasukuma gari.
We, umeota unasukuma?
Nasukuma gari. Kuja kuamka asubuhi nakuta kitanda changu kipo nje.
Umeota unasukuma gari asubuhi kitanda kiko nje.
Naamka asubuhi nakuta kitanda changu.
Cha kwanza shukuru kwanza kwa umeota unasukuma, ungeota unasukuma wewe ungeamka na mimba wewe. Kwa salio.
Hamna, mimi nalalaga peke yangu, singeamka na mimba hata siku moja. Kwa hiyo niombee mchungaji.
Hamna shida, tunaingia katika maombi. Oya we, hizi hapa 45 hapa.
Ndio.
Hizi hapa. 32. Oya we, kwa heshima.
Chekelea.
Baba, katika jina lako nimemleta kondoo huyu Libashanda Libasaka.
Nipe. Ai.
Ana matatizo mengi baba, kasema yeye anaota tu anasukumwa muda wote, ni anasukumwa baba.
Nasukuma mchungaji, sio nasukuma, nasukuma gari, asubuhi nakuta kitanda kipo nje.
Au unasukuma? Neti nimeota. Ameota anasukuma gari baba.
Ndio.
Kajikuta kitanda kiko nje baba. Na kwenda kulitoa hilo pepo Libashanda Libasaka.
Ndio mchungaji. Ai.
Nalichomoa kwa sababu sio kawaida.
Ndio.
Hiyo ni shetani baba, tunakwenda kumwaibisha.
Nichomoe tena mchungaji.
Wewe Kwa heshima libashanda ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, kwa heshima hizi hapa.
Oh. Ai. Oho. Eh. Ah, hapa. Ah.
Oya we.
Chekelea hizo.
Sasa wewe leo utaenda kuota vitu vingine tuliota unasukuma.
Ndio. Ndio.
Leo utaenda kuota unapaa, una bang.
Ai beng.
Una bang.
Ah, mchungaji hizi hapa.
Tunafanyaje sasa? 4 5 hapa.
Ngoja kidogo mchungaji.
Ulijuaje? Angalia usalama, angalia usalama, watu hawanioni.
Hamna shetani yote anayekuona. Ni malaika tu anakuona.
Mama. Sikia. Nisikie. Usinywe, nisikie.
Eh, ndio.
Sikia, njoo nkunong'oneze.
Eh.
Njoo. Nitafutie mteja nauza kanisa. Cha udalali cha kwako, wewe nitafutie mteja kanisa naliuza.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja.
Umesikia? Yaani mimi hapa nilivyokuona moyo wangu wote umefanya pa. Mimi niko tayari kabisa kukuweka kwenye chini ya uvungu wa moyo wangu. Umenielewa?
Na nimekuelewa.
Au umenielewa?
Eh.
Sasa si umekubali, umenikubalia.
Mm. Sasa nikwambie kitu kaka, nikwambie kitu, nikwambie.
Unasema? Eh? Eh, niambie.
Au umenipenda si ndio?
Eh, mimi nimekupenda kabisa.
Sasa mimi na mtoto.
Ah, una mtoto? Ah, hilo halina shida hilo.
Eh.
Mwenye mtoto na huyo mtoto tukilea tunakuwa na watoto.
Sasa nina shida, nina shida, yaani nina shida na kodi nadaiwa 500,000.
Eh. Eh? Unasema? 500,000 unakaa chumba kimoja.
Ah, chumba na sebule.
Chumba la sebule 500,000 kwa mwezi au miezi mingapi hiyo?
Eh, eh, kwa mwezi mmoja.
Ah, nyingi hiyo.
Afu kingine baby, mimi hapa mimi nina happy birthday kesho.
Mm. Mm. Eh, hiyo ya kwako hiyo.
Eh, ya kwangu.
Eh, ya kwako.
Eh, takiwa viatu, natakiwa nguo, na mtoto atakiwa viatu na nguo.
Viatu. Eh.
Sasa tunafanyaje?
Mm. Ah, ufanyeje?
Na keki kabisa inatakiwa.
Ah, hiyo umeshafeli. Shida zote hizo mtoto ningekubali. Kodi ningelipa 500,000 na birthday juu hapo hujaniambia hujafiwa na mama yako. Mm.
Ah, we toka huko, una mapenzi ya kweli wewe.
Mapenzi ya kweli kwenye vitu.
Eh, wewe muongo na mtapeli wa
Uvi.
Habari za saizi,
mapenzi.
Bwana yako huyu.
za saizi kwema.
Eh, salama.
Salama.
Kwema, habari yako?
Alafu naona mnafanana, mmeendana.
Ndio.
Chukua mzigo uende naye nyumbani,
Awe, nani akachukue mizigo hii? Shida nimsaidie kwenye kodi.
msaidie, mchukue ukae naye.
Birthday. Awe.